Kaa chini. Nitakuvunja hii shingo nani? Kaa chini. Kaa chini.
Kaa hapo, keti.
Kaa chini. Nani kaa chini? Nani nimeloko hii shingo hakuna kile inafanya nimeloko shingo nani? Nimeloko shingo. Kaa chini. Nani kaa chini? Kaa chini. Kaa chini.
Kaa hapo.
Kaa chini nani? Nani kaa chini?
Mleta hapa, mleta hapa. Mleta hapa. Kaa hapo.
Kaa hapa. Nikuvunja hii shingo nani?
Kaa hapo.
Kaa chini, tulia hapo.
Kaa hapo, tulia hapo.
Otherwise I'm going to break your neck. Nonsense. You know me. You know me. Msichana msema ni nani?
Bwanangu.
Hiyo ni iko wapi?
Wewe unaitwa nani?
Director. Ngoja. Hii video director nayo inaharibika haribika. Unajua wewe ama unanionanga? Nani wewe? Unanijua wewe huyu jamaa nani akiponyoka hapa? Una nguvu sana hii jamaa. Nani tutulie hapo nonsense.
Ongea na nguvu sasa, ongea na nguvu.
Cooperate nani?
Napeleka wapi bwana?
Nakuvunja vibaya sana wewe. Cooperate.
Alikuwa huyu ni bwanako?
Nani cooperate? Enda chini, piga magoti. Piga magoti chini.
Piga magoti, piga magoti hapa.
Enda chini.
Piga magoti.
Piga magoti. Piga magoti. Inua mkono, inua mkono juu.
Piga magoti hapo.
Inua mkono juu. Inua mkono juu nonsense.
Hey.
Unanijua wewe, unanijua wewe.
Hey.
Unanijua wewe. Eh?
Ulikuwa unadhani hapa ni mchezo?
Unadhani hapa ni mchezo na nini?
Ulikuwa unadhani tumekuja hapa mchezo?
Sasa jokes hapa. Sasa jokes hapa, si ukimbia sasa.
Hapa hatujakuja jokes.
Unajua hii nyumba?
Hii ni mchezo.
Nani unajua hii nyumba si arrestia mtu hapa? Msichana anaitwa hii msichana alikuwa anaitwa Wambui.
Wambui.
Ile msichana alikuwa Mkamba ile. Kwa hii nyumba.
Nilimwarestia kwa hii nyumba.
Who is that msichana for you? Who is that girl?
The same same house.
It's the same same house. Who is that girl? Are you crying? Nani, are you crying? Are you crying? Are you crying?
Hapa hatujakuja mchezo nani?
Are you crying? Mpaka nazungumza mkono nani?
Unataka kutoa?
Nataka kutoa.
Hizi.
Unataka kutoa? Si utoe, si utoe. Chomoa.
Hii ndio mmevalisha na nyinyi ndio mtatoa.
Chuchu.
Ananilazimisha nalala na yeye.
Alikuwa anakulazimisha unalala naye.
Alikuwa ananishikia bunduki.
Kushikia bunduki.
So afande,
Sylvia Wangechi.
Mm.
And how did you end up being in that lady's hands, first of all?
Alini kidnap wakati nilikuwa natoka shule.
Today, ikiwa afande 2026, right?
afande. Yeah.
So it was 2024. Is it 2024, right?
2024.
You were in form 2.
Eh.
Alikukidnap ukitoka shule.
Alini kidnap nikitoka shule na tukaenda hivyo sana nilipo
Na mbona hukupiga nduru?
Sasa alikuweka kwa gari.
aliniweka kwa gari.
Kwa hiyo gari kulikuwa na watu wengine.
Ilikuwa tu yeye.
Alikuwa tu yeye ndiye alikuwa na drive na driver.
Alikuwa tu yeye. Alikuwa yeye na driver. Eh.
Okay.
Alinisprayia dawa. I think alinisprayia dawa. Juu mi sijielewi venye nilifika Mombasa.
Na before kukidnap ukitoka shule ushaimuona before? Before kukidnap ushaimuona ama hujaimuona
Sijaimuona.
Ulikuwa hujamuona.
tena?
Sijaimuona. Na alafu hiyo wakati ndipo gari isimame na mimi nisimame. Juu ni kidnap, before ni kidnap nilikuwa nimeona ni askari.
Kwa hivyo hiyo siku ya kwanza kukidnap ndio mlionana na yeye.
Eh, niona naye na akanipeleka huko upande wa Mombasa.
Eh.
Nilijikuta huko.
Aha.
Eh.
Sasa swali yangu ni moja. Vile ulijikuta pwani ya Mombasa, si ungepiga nduru majirani wajue kuna mtu, kuna mtoto wako hapo?
Alikuwa amenitishia akaniambia ataniua. So sikuweza kupiga nduru na alikuwa ananifungia kwa, alikuwa anachaka amenifungia kwa nyumba na ile place tulikuwa tunaishi hakuwa na watu, ilikuwa kaa boma moja. Tena mtu maybe ako 100 kilometers ndio utapata boma ingine.
Pande hiyo nayo
Hiyo nayo.
very much risk.
Kwa hivyo Mombasa ako na nyumba huko.
Ako na nyumba kwingi sana.
Kwingi.
Mm.
Kuna nyumba kama ngapi? Nyumba zenye umeenda za jamani kama ngapi?
Za Nairobi najua ni 25 hapo.
So asubuhi alikuwa anatoka asubuhi ama alikuwa anatoka masaa gani?
Mimi alikuwa ananichaka nimelala. Anatoka, anafunga mlango, anafunga kila kitu, anaenda.
Anatoka asubuhi.
Na isipokuwa hizo simu ambazo tulikupata nazo, uko na simu nyingine? Ama labda ako na simu nyingine, ama ananga simu?
Ananga simu, huyo anatumianga simu tofauti tofauti kupigia watu. Mimi alininunulia hizo, lakini zilikuwa zake, lakini alinipatia mimi nitumie. So mi nilikuwanga tu naenda TikTok tu hapo tu, na alikuwa ananiambia nisipost ama nisicomment kitu.
Au si ungeandika tu kwa labda useme Nimekidnapiwa kwa TikTok.
So kwa hizo simu alikuwa amekupea ungezitumia kusema umekuwa kidnapped?
Singeweza, alikuwa amenitishia sana.
Kwa hiyo ni kumaanisha hata huko zile calls ambazo zilikuwa zinaingia kwa hiyo simu ni zile calls za namba za watu wake.
Eh, mimi sikuwa na Nisingepigia mtu ama mtu angenipigia tuongee na yeye.
Wewe ungepigia mtu simu? Ah, sasa swali lingine nataka nijue, na this is very much important. Now usiponijibu hii, you are going for a test. Let me tell you. Even if you answer, you are going for a test. Huyu mtu ashai kufanyia kitu chochote isipokuwa hiyo mateso ya kwa nyumba nini, alikufanyia kunyanyasa kimapenzi kinini? Alikunyanyasa?
Amenitesa hadi kuleta nyama. Nyinyi mlifanya jana nijue alileta nyama ya binadamu wanakula.
Ya binadamu.
Sikuwa najua, lakini nilikuwa najua kazi anafanya.
Ulikuwa unajua kazi anafanya. Ni vile sasa ungesema tu.
Singeweza kusema, alikuwa amenitishia, alikuwa ametrack simu zangu zote.
Afande, hebu msichana labda hajanielewa kitu nimemuuliza. Hebu muulize swali nimemuuliza tena, mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Hebu.
Yaani kuna kitu ashai kufanyia kimapenzi? Kuna kitu ashai kufanyia kimapenzi hivyo?
Mm.
Aha.
Alikuwa akini usiku, alikuwa ananilazimisha nalala na yeye.
Alikuwa anakulazimisha unalala naye.
Alikuwa ananishikia bunduki.
Kushikia bunduki.
So afande, huyu msichana anafaa aende test, ndio kwanza tuchukue test tujue kama kuna ugonjwa, ndio sasa tujue what to do.
Yes, sir. Yes, sir. Huyo msichana na hiyo nyumba isipokuwa yeye, kuna watu wengine walikuwa wanaingia hapo?
Driver tu ule mmoja alikuwa na yeye. Kuna mwingine.
Hiyo driver ndiye alikuwa anakuja hapo,
Hiyo driver tu ndio alikuwa anakuja, hakuna mtu mwingine.
hakuna mtu mwingine alikuwa anakuja kwa hiyo nyumba.
Na kwa mfano afande, ningeweza kujua, kitaka kujua kwa huyu msichana, ushaiona kitu inakaa ni kama a body organ in that house, ama ushaiona amekuja kama ana damu kwa mikono, ama ushaiona kitu inakaa hivi something like unusual kwa nyumba?
Kuna room alikuwa hakuwa ananiruhusu niingie hadi kidogo. Hakuwa ananiruhusu, alikuwa anafunga nienda na ufunguo. Hiyo room nishaichungulia siku moja nikapata mabox nyingi, masanduku.
Boxes.
Eh, sanduku kama briefcase hivi.
Aha.
Na hiyo nyumba iko na fridge?
Eh, huku sasa huko kwa hiyo room kulikuwanga na fridge. Na si moja ama mbili, ni mingi.
Ni mingi. You see?
Aya, na ulishuhudia hata mtoto mdogo kwa ile nyumba ameletwa anafanyiwa unyama, ama labda ni wewe tu ulikuwa kwa ile nyumba na yule?
Nilikuwa tu kwa ile nyumba na huyo mtu.
Pande. Pande.
Naona.
Pande. Sasa nikuulize swali. Wewe huna ID, si ndio? Wewe ni mtoto wa shule.
Sina ID.
Ulize zile ID ziko pale ni zake, zile laini ziko pale ni zake. Zile laini ziko hapo ni za simu zake.
Ni zake, ni zake.
Yaani Na ushai muona kwa hiyo nyumba ushai notice something like IDs mingi kwa mfano? Kwa hiyo nyumba kuna IDs mingi.
Hapana. Sim card ndio ziko mingi lakini
Sim cards
Sim cards peke yake.
sim card ni mingi sana. Eh, lakini ID sijaifahamu hadi ID yake mwenyewe.
Na calls huwa ana make akiwa kwa nyumba, unasikia ni calls za aina gani? Simu zenye huwa anapiga sana.
Anaingianga kwa hiyo room yenye huwa niruhusu.
Akipiga simu.
Eh, akipiga simu.
Anaingia kwa hiyo room akipiga simu. Kwa hivyo hujaisikia simu yake moja akiongea?
Haya.
Sijaisikia isipokuwa tu ya huyo driver sijaisikia.
Okay.
Na hata si sababu huyu jamaa after kufanya uchunguzi naona this guy is an officer. I actually wanted to know if you have ever heard him talk about mambo ya job affairs. Specifically mambo ya skype. Usisikia akiongea mambo ya job ama kwa simu labda anapigiwa simu isipokuwa hii mtu mnasema OCS Kariuki. Si ulisema uliona chat zake ziko hapo?
Yeah.
Si ulisema chat ziko?
Eh.
Ushaiona hii mtu ambaye hii mtu labda akiongea na wakipanga mambo ya kazi ama ni simu za ukorofi alikuwa anapigiwa na kwa hiyo
Sijamsikia hadi akichukua simu za kazi.
Na huyo driver akikuja na yeye wanaongea kwa hiyo room ama wanaongea hapo sitting room ama wanaongelea wapi?
Anaingianga kwa hiyo room kuna kiti.
Kwa hiyo room ndio wanaingia kwa hiyo.
Alafu huyo driver anakuanga amejificha sura. So hadi simu.
Oh, sura ya driver iko open.
Hapana.
Huyo driver wake anakuanga amefunga macho face kabisa.
Yeye anakuwa amefunga face nyuma na kuvaa gloves na face. So hawezi.
Afande, unaona aje tukienda kufanya uchunguzi huko?
Afisa, this one now gives us clear indication that this guy is a real criminal, very much dangerous to the society.
Criminal.
So I believe tukishamalizana na hii msichana, I think we'll have to pick that. We'll have to pick Diddy. We want to know even if we are going to hata kama tunamtuma chini, kama tunamtuma chini, we need to check his phone, tujue ni akina nani wamebaki kwa circle yake. We need to check akina nani, tujue ni askari wengine wakina nani wanatukula kwa station yetu.
Wanatukula kwa station.
I think that's now what we have to do.
Okay.
Kwa hiyo msichana umesema hii mambo amekufanyia kwa muda mrefu.
Muda mrefu.
2 years bana.
2 years. That is 2024.
Not a short period. 2024. This 2026.
Back to 2024.
Now, msichana, ukipata chance urudi shule, unaweza rudi shule?
Eh, naweza rudi shule.
Kwani unasikia hiyo?
But you have to go for a test uangaliwe kama uko pregnant ama ushaenda test.
Sijaienda, sitokangi kwa nyumba.
Utokangi kwa nyumba.
Tukaje kwa nyumba. Ni kuzunguka tu na yeye, mkitoka hii nyumba mnaenda ile nyumba.
Na tukienda hiyo nyumba ingine huwa sioni njia. Kwamba amenifunga macho.
Au na kwa kufunga macho.
So unakuwaga umefungwa macho.
Na si msichana alikuwa anajitetea anasema ni bwana yake. Wewe namna gani?
Ni bwana yake.
Ama ulikuwa ama hujaiona akiogopa, hujaiona akitishia huyu, hujaiona akishindwa?
Sijaiona.
Hujaiona?
Nilikuwa nimeshtuka sana kuona jana akiwa amesurrender.
Eh?
Sijamuona, nilikuwa namuogopa.
Sasa nikuulize, namba ya mzazi unaweza kuwa nayo? Unajua namba, unakumbuka namba ya mzazi wako? Unakumbuka?
Sikumbuki.
Huwezi sema ukumbuki namba ya mama. Jaribu kurecall namba ya mama yako. Sababu you have to talk to your mother.
Eh,
Jaribu ya mama yako ama ya baba yako. Sasa mimi niko nayo. Mimi niko na namba ya mama yako. Si mama yako niko na namba yake. Si namba yako alikuwa kwa TV.
Huwezi kumbuka namba ya mamako?
Alikuwa analia kwa TV 2024 mwezi ya, I think ilikuwa mwezi ya 4, mwezi ya 3.
Ilikuwa April.
Eh, April.
April.
Mama yako alikuwa kwa TV, my friend, akilia. Alikuwa kwa news, alikuwa kwa headlines, kwa magazeti kila mahali.
Siwezi kukumbuka.
Huwezi kumbuka namba na namba ya
Siwezi.
Jaribu ukumbuke namba ya namba namba relative hata mmoja, namba ya ama namba ya.
relative mmoja, hata namba ya relative wa mmoja wa nyumbani huwezi huwezi kumbuka.
Sikumbuki, nimepitia mambo mob, mambo mengi sana, siwezi kumbuka. Siwezi kumbuka.
Unajua sasa, hapana msichana, you have to remember that. Kumbuka, unajua huwezi tuambie ujue hata unless you do not want us to help you. Tell us your mama, hata kama ni ya relative, hata kama ni ya guka yako, hata kama ni ya nani.
Kumbuka hata kama ni ya relative. Eh, namba yoyote tu ya relative wa nyumbani jaribu kumbuke.
Jaribu kumbuka, sababu without you giving us that information, there's no we can help you. You want to be assisted, right? You want to be assisted.
Eh,
Give us any number, hata kama ni ya mwalimu wako,
nimekumbuka ya mzazi.
ya mzazi. 07 Eh?
07 23.
Ah, weka hapa. Weka hapa, wacha kusoma namba hii, mtu ya kamera iko hapa ina record. Nataka namba iende kwa hewa, mama yako ama mzazi wako aanze kupigiwa. Sasa ni ya nani? Ni ya mama? Mama.
Mm.
Okay.
Pande. Mama yako ndiye anaitwa Grace.
Eh, anaitwa hivyo.
Grace Njeri.
Mm.
Na namba ndio hii hapa.
Si ndio hiyo?
Ama hujaona ukifida hapa? Si unaona namba ndio imekuja hapa juu. Hujaona Grace Njeri?
Ni hiyo, ni yeye.
Mimi nimetoa wapi namba ya mama yako? Eh?
Mimi sijui pale ulitoa.
So umesema given a chance you can go back to school.
Nizaenda shule nisome.
Unajua saa hii mama, ni kama mama kama unarudi form 2. Unajua saa hii sio ni inaitwa grade hiyo grade 10 ama ni grade ngapi?
Ni grade tena.
Sasa wewe ulikuwa unasoma 844, si ndio?
Mm.
Saa hii imeshakuwa CBC. Unaweza na mambo ya CBC?
Naweza rudi. Kuna form 3 na form 4.
Sasa form 2 ni
Na form 3 na form 4.
ziko bado.
Ziko? Ziko.
Eh, kuna form 3 na form 4.
Kwa hivyo uko willing kurudi shule.
Nitarudi shule.
So Afande, I think the best thing you talk to the mother.
Yeah.
Talk to the mother.
That's the only way we can do. The only thing we can do. Talking to the mother will now give us Grace Njeri is your mother, right?
Mm.
From Murang'a.
Mm.
This woman cried a lot in the social media platforms. Mpaka hata nilikuwa naona mabloga mtu anaenda anaongea na huyu mama, mama anaongea, mtu anakula views bwana.
Lakini ungetumia hiyo simu kupigia mamako bwana.
Ule mama. Na si ungetumia simu kupigia mama yako.
Ah, hiyo simu
Nilikuwa nimetishiwa na simu ilikuwa imetrakiwa.
Alikuwa na track simu yako.
oh, ilikuwa tracked.
Anapiga simu imepotea, alikuwa huyu jamaa kia Mungu ni mnyama.
Oh. Huyu jamaa ni mbaya sana. This guy.
Ni mnyama.
Huyu ni criminal mbaya sana huyu.
Sijawahi ona mtu kama huyo. Sidhani huyu mtu nani anataka kupewa chance. What you want to do is just to hear from him. We love just to listen from him. And then we check his phone, whereby after that you know what to do. Usi mtu wa kwenda prison nani?
Huyu si mtu wa kwenda prison.
Usi mtu wa kwenda prison. Hata huyu mtu hafai kwenda kotini.
Anafaa afuate rafiki yake.
Hafai kupata rafiki yake. Ndio at least society inyoke.
Afuate rafiki yake. Society. Unajua huyu ni mtu dangerous sana kwa community. Ha?
Ndio afande,